Sana bwana, nashukuru. Ya, mimi bwana naitwa Savco Fashion, napatikana manispaa ya Kahama. Awali nilikuja na swala moja la kuhitaji mwanamke wa kuoa. Of course ilienda mbali zaidi, walikuja wengi wa kutosha. DM zilikuwa kama 700, 800, 900 hivi. Zilikuwa nyingi sana DM. Baada ya zile DM kuwa nyingi sana, matokeo yaliyokuja ni kwamba kuna choosing nilifanya moja mbili tatu nikampata, lakini kuna moja aliyepatikana aliyekuja na kitu cha tofauti kabisa kati ya wao. Of course alitimiza vigezo vinavyohitajika, lakini akawa na extra, akasema kwamba yeye ana nyota kwanza ya biashara. Sasa hapo kwenye nyota ya biashara ndio kilikuja kizungumkuti hapo sasa, kwamba yeye ana nyota ya biashara na tutaweza kufocus kwenda mbali zaidi kupitia yeye. Sasa kilichokuja kuleta shida kabisa ilikuwa ni swala la mahari. Mahari bwana aliomba milioni 50, kwamba milioni 50 ndio zinazostahili kwa yeye kuwepo, niweze kummiliki. Sasa kwenye swala hilo hapo kidogo nikaanza kujiuliza, ina maana tunafungua biashara nyingine. Sasa milioni 50 si bora afungue biashara yeye mwenyewe sasa. Kwa hicho kidogo ilikuwa ni moja ya sababu kubwa sana ambapo kigezo kile pale nilishindwa kuwa naye. Ni mwanamke ambaye kweli alikuwa anastahili, lakini kwa swala ya nyota nikamwambia hapana, milioni 50 bwana, hiyo ni biashara kabisa. Sasa hiyo tunafungua duka kubwa kabisa, unaweza kufungua hata kampuni. Kwa hiyo nikaona kiasi kwamba itakuwa ngumu. Sasa narudi tena sasa. Nasema DM zilikuwa nyingi, lakini hazikutosha kwa wale ambao niliweza kufanya nao chuzi. Kwa hiyo ningependa DM ziwe nyingi zaidi ya hapo sasa. Kwa sababu yeye alikuja kwa staili hiyo binafsi sikuweza kumuelewa. Hata mngekuwa mtu mwingine singeweza kumuelewa kwamba yeye ana nyota. Of course sawa na nyota ni sawa, lakini hamna sasa na nyota. Hasa nyota unaambiwa mahali milioni 50 kweli? Huyu hayuko serious. Umeona? Kwa hiyo mimi niko serious kabisa, nahitaji mwanamke ambaye tunatakiwa tufanye naye jambo. Ukiona ukubwa wa biashara, sisi Kahama ndo tunaofanya biashara ambayo ni nguo safi original. Watu wote wakifika hapa Kahama wanapendeza kwetu. Sasa inawezekanaje kumpata mwanamke ambaye hana sifa? Kwa hiyo wenye sifa bado mpo na imani kabisa na mpo serious kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa na imani najua mtapatikana bila shida, jitokezeni sasa. DM ije, DM mje DM. Kwa sababu unavyokuja DM manake unakuja direct moja kwa moja. Usije DM kwa kubabaisha, njoo direct na sifa unazo. Kwa hiyo bwana, karibu sana, mimi nipo Kahama hapa na niko tayari sasa kupata mwanamke ambaye kwenye jambo langu liweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu hakuna mafanikio ya mwanaume bila mwanamke nyuma. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha. Lakini usije na vitisho vya design hiyo, mahali ya milioni 50 tunafanya biashara gani sasa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba haiwezekani kwa staili hiyo. Anayekuja awe mstaarabu, awe ametimiza vigezo, lakini pia awe mstaarabu. Na nahitaji kweli, niko serious na kwa swala hili nahitaji kabisa mtu aliyeko serious tuonane, anione DM. Baada ya hapo inawezekana kabisa. Karibuni sana. Of course vigezo viko vichache sana, sio vingi. Lazima vigezo viwepo, huwezi kuchukua kila mtu. Ya, ujapokuwa vigezo vinakuwa ni vya kawaida. Mfano awe na degree, awe na diploma ya uhasibu. Nachotaka ni kwamba aweze kumanage biashara yangu. Iwapo sipo, hiyo ni moja. Lakini mbili, awe na muonekano. Biashara bwana, nataka muonekano. Hii biashara ya nguo special bwana. Wanaokuja kununua hapa wanataka kuona muonekano wa huyo mtu yupoje. Kwa hiyo awe na mvuto, yani kimaanisha muonekano kabisa ambao ni mzuri. Hata kikaa dukani hapa, ofisi yenyewe ni nzuri na inatamalaki. Kwa hata anayekaa kuja kuuza awe fanane. Kwa hiyo shida yangu ni hiyo kwamba awe na kigezo cha kwanza, awe na degree au diploma, sawa? Wakati huo awe na muonekano unaofaa.